Nikashtuka sana na pombe zote zilizokuwa kichwani kwangu muda huo nilihisi zimeniyeyuka ghafla. Nikapata kigugumizi kumjibu na kubaki kimya huku bado nimeshikilia simu yangu sikioni. Joy alipoona nipo kimya akauliza tena, "Baby, uko wapi nikufuate mpenzi wangu?" Nikajikaza kiume na kuamua kumdanganya kwa kumwambia kwamba sipo Dar es Salaam kwa muda huo, kwamba nilipata safari ya ghafla mchana, niko Bagamoyo nipeleka mzigo wa sabuni za maji kwa mteja wetu aitwaye Neema Maligesi anayemiliki duka kubwa la jumla maeneo ya kwa Zaose. Nikamwambia kuwa nilimtafuta mno wakati nataka kuondoka ili nimuage au ikiwezekana tufuatane wote, lakini ndo hivyo tena, hakuwa hewani kwenye simu. Sikumwambia kwamba nilienda kwa Win dada yake na kuelezwa nilioelezwa. Niliamua kumficha ili kwanza nione mwelekeo wake. Naye Joy akasema kuwa amenimisi sana, zaidi ni kuwa amelimisi penzi langu la kibabe nililompa jana usiku, penzi ambalo halifanani kabisa na la wanaume wa daa wanaolalia KPI kama masista du wa chuo. Akanambia kuwa siku yake ya leo haikwenda poa kabisa, kwani aliniwaza mno kila alipokaa akikumbuka kipigo cha mwanaukome nilichompa usiku na kumfanya ashinde akijikanda kwa maji ya moto kama aliyezaa mapacha wanne. Kwa hiyo unarudi lini mpenzi wangu? Akaniuliza. Kesho nafikiri. Nitakutafuta nikimaliza, nikamwambia. Poa basi, take care baby. Nakupenda sana. Ukirudi nitajiiba nikuingize chumbani kwangu nikupikie chakula kizuri cha mkono wa mtoto wa kindengereko. Nazi shata shata. Haya sawa, asante, nikamteweza. Acha nifanye kazi kwanza, tutaongea zaidi nikimaliza malkia wangu. Sawa baba, piga kazi. Mwanamke niliumbwa kwa ajili yako na kusubiri, akasema. Kisha tukaagana, bye bye, nikakata simu. Nisiongope. Muda wote huu ambao nilikuwa naongea na Joy hapa kwenye simu, nilikuwa natetemeka hadi kucha za miguu kwa woga. Asikwambie mtu bwana. Kuongea na binadamu ambaye roho yako na nafsi vinajua wazi kuwa kagoma kuoza huko kaburini sio jambo la kawaida hata kidogo. Kwa hapa duniani ujasiri na uwezo huo alipewa Yesu Kristo tu peke yake tangu kuumbwa kwa dunia. Hata wafanyakazi wa mochwari huwa wanastahimili kukaa na maiti kwa vile huwa wanajua kwamba hazichezi wala hazitikisiki. Vinginevyo hata wao pia uzalendo ungekuwa unawashinda. Hamu ya kuendelea kuburudika na rumba pale Dizonga Lounge sasa ikawa imenitumbukia nyongo. Nikawa natamani nipate mtu pale nimsimulie kinachoendelea ili naye ajaribu kunishauri cha kufanya. Maana nishakuwa mtu wa mashaka mashaka sasa. Wakati najitafakari tafakari, simu yangu ikaita tena. Joy alikuwa anapiga kwa mara ya pili. Nikakimbia nje na kuipokea. Baby, umesema upo wapi? Akaniuliza kwa utulivu, lakini sauti yake ilionyesha ni ya mtu mwenye mzigo mkubwa wa mawazo kichwani. Nipo Bagamoyo mpenzi wangu Joy. Nashusha mzigo wa sabuni za maji hapa Maligesi Store, dukani kwa mama mmoja wa Kijita aitwaye Neema. Ni maarufu sana mjini hapa Bagamoyo. Vipi kwani baby? Hapana, hamna kitu pia. Ila naona kama unanidanganya. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo mtoto mzuri? Sinasikia kelele za muziki hizo kana kwamba upo baa. Au hizo sabuni zenu huwa mnaziuzia kwenye kumbi za starehe ili mabamedi waoshe chupa za bia? Aliongea kiunyonge mno, utasema tayari alishakuwa mke wangu. Nikajichekesha kwa aibu ya uongo na kweli, huku ule uoga nao ukizidi kuniandama mwili mzima kama vipele vya tetekuwanga. Kabla sijaendelea kwanza, pengine utakuwa unajiuliza, mtu namuogopa kuongea naye, kwa nini sasa alikuwa kila akipiga simu nampokelea na kumjibu kwa mahaba mazito ambayo yalikuwa yanaonyesha kuwa bado ninamhitaji? Ni kwamba nilihofia kumchukiza mno kwa kumjibu kwa maneno ambayo yangemkatisha tamaa. Niliamini ana uwezo wa kunifanya chochote angeamua. Hivyo iwapo ningeumiza moyo wake kwa kumjibu kwa kalaa au ningeacha kabisa kupokea simu yake, lolote baya lingeweza kunikuta sekunde yoyote ile kutokana na ghadhabu ambazo angekuwa nazo. Basi alivyoona anajichekesha akaniuliza kwa msisitizo mkubwa, huku sauti yake ikiwa imetulia zaidi. Kwani biashara yenu nyewe mnafanya kwenye mabaa pi? Nikacheka tena kwa woga wa wazi kabisa. Nikamwambia, hapana Joy, hapa ni kwenye duka la jumla sio baa. Hizo kelele za muziki unazosikia ni gari hilo la promotion limesimama karibu na tulipo sisi mpenzi wangu. Gari la promotion? Ndio. Gari la promotion? Ndio Joy, huamini mpenzi wangu au? Gari la promotion saa 7 za usiku pi?
Akauliza kwa mshangao na kujikuta nimekwama nisiwe na cha kumdanganya tena. Sikiliza P, kuwa makini sana na mambo yako. Ujue wewe ni mwanamume ulionichanganya, nimechanganyikiwa. Penzi la kweli ulionipa usiku ule lishanimaliza na sijielewi. Hakuna mwanamke ambaye utamfiligisa kama ulivyonifiligisa mimi, ukambidua bidua na kumkunja kunja kama chuchunge, alafu asipagawe na kukung'ang'ania. Nishakupa kila kitu na bado nitakupa zaidi ya hivyo. Ni suala la muda tu. Kwa hiyo nakuomba cheza na vyote, usicheze na mahaba yangu. Nakutakia usiku mwema. Sasa mawazo yakazidi kunizonga kuhusu maisha yangu yanapoelekea, ambapo nilianza kujutia tamaa zangu za kimwili nikiamini kuwa ndio chanzo cha yote. Nilirejea ndani ya Dizonga Lounge na kuketi kwenye kiti changu ambapo mezani niliacha bia yangu ikiwa shingoni. Muziki wa Twanga Pepeta ulikuwa unaendelea kunguruma, lakini kwangu haukuwa na ladha yoyote tena. Fikra zangu zote zilikuwa ni kwa Joy na namna ninavyoweza kuishi kwa amani bila ya yeye kuendelea kunifatafata. Nilinyanyua ile bia nikaipiga tarumbeta, kisha nikamwita mhudumu na kumwagiza bapa la konyagi. Wazo nilokuwa nimelipata hapa ni kwamba niondoke fasta nirudi zangu nyumbani nikapumzike. Ila nikifika, kabla kujitupa kitandani, nijibiminie lile bapa lote ili kufukuza mawengi na maluelue yanayoweza kuniibukia nikiwa peke yangu huko nyumbani. Nilivyokwisha kuletewa konyagi langu, ninyanyuka taratibu huyo nikatoka nje na kupalamia bodaboda. Bahati nzuri sana kufika nyumbani nikakuta geti la kuingilia ndani limeegeshwa tu, halijafungwa. Bila shaka kuna mmoja wa wapangaji wenzangu alikuwa amechelewa kurudi na alitoa maagizo kwamba mlango usifungwe uegeshwe tu. Nikapita ndani kama upepo na kuingia chumbani kwangu mithili ya ng'ombe anayerudi malishoni. Chumba changu kilikuwa ovyo ovyo, huku sebuleni nako kukiwa shagala bagala, maana kulikuwa hata hakujafagiliwa. Lakini sikujali. Nilienda kuketi kitako kwenye sofa dogo la mtu mmoja lililopo mle chumbani, nikafungua konyagi langu na kuanza kuligudua. Dakika kama 10 baada ya kuanza kujibiminia lile bapa, sikujua chochote kilichoendelea, maana nilipoteza network nikazima kabisa. Nilikuja kuzinduka saa 5 asubuhi siku iliyofuata na kujikuta nimelala pale pale kwenye sofa. Jambo la kwanza nilitazama simu yangu nikakuta miss call kama mvua na meseji kibao. Wafanyakazi wenzangu kazini, mabosi walikuwa wamenipigia. Joy, Mavocha, Winnie na watu wengine wengi walikuwa wamenitafuta pia. Tena kuna wengine walikuwa wamenipigia zaidi ya mara 5. Wakati natafakari nani wa kwanza kumpigia, Mavocha akatuma meseji. Mzee kulikoni, mbona hupokei simu? Nikaamua kuanza kumpigia yeye, ambapo alipopokea aliniambia kuwa ameitazama jambo langu kwa umakini mkubwa aliporudi nyumbani kwake na alichokiona kimemtisha. Alisema Joy sio mzimu, bali ni jini mahiri kutoka katika ukoo maarufu wa Maimuna ambalo linatokea katika mkondo wa bahari ya Simaya ulioko tarafa ya Mbwela wilayani Kibiti mkoani Pwani. Majini wa aina hii wanapatikana pia pwani ya Bagamoyo, sehemu za Sadani, Mikadini na Changwahela, Nungwi Unguja, Pangani Tanga, maeneo ya Madanga na Kipumbwi. Wakati kwa kule Kenya wapo wengi kwenye mikondo ya fukwe za Mamburui, Wasini na Malindi. Aliniambia miongoni mwa sifa kubwa za jini Maimuna ni kujibadilisha katika umbo la mwanadamu wa jinsia ya kike, akijivisha sura ya mrembo anayevutia na kunukia. Hupenda pia kujishobokesha, kujitongozesha na kutongoza wanaume. Aghalabu vile vile hutokea wakamwibukia mtu katika muonekano wa binadamu ambaye tayari ameshakufa na kuzikwa muda mrefu, lengo likiwa ni kumtisha, kumgilibu ama kuyumbisha msimamo wake kifikra. Lakini yote kwa yote, Mavocha aliniambia kuwa jini Maimuna hawana adabu, washenzi na ni hatari sana, ambapo wamekuwa wakisababisha maafa kila uchao kwenye jamii ya watu wanaowatokea. Akasema inabidi sasa aache kazi afanye kazi katika kuniokoa nikiwa si kama rafiki yake tena, bali ni zaidi ya ndugu yake wa damu, maana vinginevyo yajayo yatafurahisha zaidi na zaidi. Ila angalizo alilonipa ni kutuliza moyo wangu bila taharuki wala kuwa na hofu yoyote kichwani. Akanisisitiza pia nisimuoneshe Joy mabadiliko katika maongezi ama hata tutapokutana, kwani kufanya hivyo ni moja ya hatua zinazoweza kupelekea kuhisi ama hata kubaini mkakati wetu wa kumtimua kupitia dawa za asili za mizizi na mitishamba ya mafusho alizoniandalia. Kadhalika akanikataza kutoa ushirikiano kwa Winnie na nduguze ambao nilimwambia kuwa wamenitafuta. Akanitajia dawa chache za asili na kunitaka nizitafute kwenye maduka yao ili jua litakapoelekea kuzama niende nazo kilingeni kwake akanishughulikie. Nilipomaliza kuongea na Mavocha na kukata simu, niliwasiliana na watu wa ofisini kwangu ambao walikuwa na wasiwasi, maana si kawaida yangu kutoonekana kazini bila taarifa yote hadi muda huo. Nikaongopa tu kuwa nimeamka na homa kali, hivyo nitaenda hospitali na kupumzika hadi kesho ndipo nitaingia ofisini. Lakini wakati naongea na wafanyakazi wenzangu kazini, simu ya Winnie ilikuwa inaingia kwa fujo, na hata nilipomaliza bado Winnie aliendelea kunipigia. Nilipopokea akanambia, "We bwana vipi? Unapigiwa simu pokei, watu wanataka kuongea na wewe." Watu gani? Nikamuuliza. Si ndugu wa huyo mkeo? Akasema Winnie. Nikacheka kimoyomoyo na kujisemea peke yangu, wabongo nuksi. Kisha nikamwambia Winnie, nipe niongee nao. Unazingua wewe, akasema Winnie. Washaondoka. Tangu jana mimi nawapigia kuwapa hizi taarifa za Joy. Leo ndio tumekutana hapa tukataka na wewe uwepo ili tujue tunafanyaje, tunakupigia mwenzetu tena upokei. Du, poleni shemeji yangu. Na mimi nikaongea kinafiki. Si wanasemaga mnafiki shinaye kinafiki. Niko njiani nasafiri kuelekea Mbeya. Sasa unajua makelele ya ndani ya basi, hata sikusikia simu ilivyokuwa ikiita. Hapa ndo naangalia nakuta miss call kama zote. Watu kibao wamenipigia. Kwa hiyo mlipokutana hapo mmeamua nini sasa baada ya kunikosa kwenye simu? Nikamuuliza vile vile kinafiki. Basi tena hakijamulika kitu. Watu wote hapa kila mtu alikuwa anaongea lake. Ndio maana tukataka nawe mwenyewe uje utoe msisitizo wa ushuhuda wako na uthibitisho. Do, poleni sana ise. Basi ngoja nikirudi tutapanga vizuri. Maana safari ni hatua na naenda sijui nitarudi lini. Okay, poa shemlaki, akasema. Poa, nikamwaga na kukata simu. Nilijinua kivivu pale sofani nikiwa na uchovu wa pombe niliamka nao kichwani, nikaenda bafuni kujimwagia maji. Nilivyorudi nilivamia kabati la vyombo nikatoa mayai matano ya kuku na pande la kati la samaki wa maji chumvi kwenye friji, nikaanza kuandaa mlo. Sijisifu ila najijua niko sharp sana kwenye sekta ya mapishi. Nikiwa nimelisi ugaigai wa baba yangu mzazi ambaye kuna muda mama alikuwa akizingua, ilikuwa sio kesi kwake kuingia jikoni na kufanya makarate. Kwa hiyo nilipowasha jiko langu la gesi, fasta tu nikajikuta baada ya dakika chache nishakaanga yale mayai, nishachemsha supu ya samaki pamoja na viazi kidogo vya chips. Nikaviweka mezani na kuanza kuvishambulia taratibu, huku pembeni kukiwa na juisi baridi ya embe. Baada ya hapo nilijifungia chandani, nikawasha feni hadi namba kubwa ya mwisho nikijihami na joto la daa. Nikafungulia sabufa kwa mbali na kujitupa kitandani kutafuta usingizi kidogo. Hiyo ilikuwa ni kwenye majira ya saa 7 kasoro hivi mchana, ambapo nitaka niupige mwingi hadi saa 11 jioni ndio niamke nianze safari ya kwenda kwa Mavocha. Na ndivyo nilivyofanya. Niliutandika usingizi kisawasawa mpaka saa 11:30, nikajikurupusha na kuondoka zangu. Nilipitia kwanza duka la dawa za asili nikanunua vitu alivyoniagiza Mavocha, kisha nikiwa kwenye pikipiki niliyoichukua tangu natoka nyumbani nikaanza safari ya kwenda kilingeni kwake. Ni mwendo wa kama nusu saa tu hivi kutoka nyumbani kwangu Tabata Kinyerezi hadi maeneo ya Buza kanisani kilipo kilinge cha rafiki yangu Mavocha. Sina kawaida ya kuja sana hapa kilingeni kwa Mavocha, ila katika mara chache nilizofika nilishuhudia lundo la wateja, wengi wao wakiwa ni wanamama wa rika, hadhi, hali na madaraja tofauti. Na kesi nyingi za wanamama hao kilingeni kwa Mavocha ilikuwa ni kuhusiana na biashara, watoto, ndoa na mahusiano kwa ujumla. Jioni hii pia watu walikuwa wengi kidogo, huku sura zao kimtazamo zikiwa zimepishana kulingana na shida walizokuja nazo. Nilimtumia meseji Mavocha kuwa nimefika, niko nje, kisha nikatafuta kona tulivu nikaketi juu ya jiwe kumsubiri. Nikiwa pale kwenye jiwe sasa nachezea simu yangu, mara TikTok, mara Insta, mara Facebook, nikashtukia mdada mrembo amekuja na kunisimamia kwa mbele. Mambo, akanisalimia akitabasamu na kuyashongondoa macho yake. Moyo ukanifanya pa.
Mwili ukanisisimka na nywele zikanisimama muda huo huo. Kabla sijaitikia salamu yake, nilianza kumtazama juu chini, chini juu. Ni kama nishakutana naye huyu dada. Ila kwa hii leo anaonekana akiwa amependeza kupita kiasi, huku pia manukato anayonukia yakiwa yamepitiliza ubora wa kawaida. Nikaguna kimoyomoyo na papo hapo nikahisi baridi yabisi ikinipenya kote maungoni mwangu.